Nani wanakukaribisha? Asante, karibu.
Asante. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ninafurahi sana kwanza kwa sababu niko hai. Nimegundua ya kwamba kukuwa hai si kitu ya kujitakia. Hauwezi amua nitakuwa hai siku ya kesho ama saa moja ambayo inakuja. So kwa hivyo nashukuru pia kwa Sabato, maanake ni baraka kwa wanadamu. Wao ni mwanadamu, vile vile mimi ni mwanadamu. Kwa hivyo Sabato ni baraka kwetu. Naona masaa imeenda kidogo. Sasa ni 12:41. Ndio tunaanza, tunamaliza saa ngapi? 12:41 sasa hii.
7 quarter.
2. 2.
7 quarter.
Ama nimesikia?
10, 1 quarter.
1:40.
Quarter.
1?
Saa 7 na dakika 15.
Asante. Nitaijaribu. Tumekubaliana na hiyo? Ama ni maoni yake peke yake?
Ni sawa.
Ni sawa, asante. So nitamwomba Yesu aniongoze, alafu tuweze kuanza kipindi na tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu Baba, asante kwa wakati huu, asante kwa uhai ambao umetupa, asante kwa Sabato yako takatifu. Tunapoenda kusikiza kwa neno lako, ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu aweze kuniongoza, aweze akanitumia. Na kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Yeah.
Ninafahamu ya kwamba sisi kama wanasabato tumejifunza mengi kutoka Biblia na pia kwa roho ya unabii. Kwa hivyo somo letu ya leo ninaipa mada kumbusho. Manake tumesikia hapa na pale na tumeyasoma. Mada ya leo ni kumbusho. Na tunajikumbusha kuhusu nini? Nataka nisomee katika kitabu cha Kutoka, alafu tusome katika kitabu yetu ama kitabu cha kukariri ya somo ya leo. Tuanze na kitabu cha Kutoka 28.
Kitabu ni cha Kutoka 28 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Aha. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Asante. Uikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Uitakase.
Uitakase. Hili Mungu asema kwamba kumbuka, lazima Waisraeli ama wana wa Israeli walikuwa wanaijua siku ya Sabato.
Sabato.
Acha nipeane mfano huu. Iwapo nitamwambia Wilson, kumbuka kuniletea simu. Kumbuka kuniletea nini?
Si.
Simu.
Na niko na simu mbili hivi. Kumbuka kuniletea simu. Ina maana anajua ama haijui?
Najua.
Anajua, si ndio?
Naam.
Asante. Kumbuka kwamba somo letu ya leo ni kumbusho. Twende katika kitabu chetu cha kukariri, Ufunuo 14:12.
14:12 Ufunuo inasema,
Inasema
hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hapa ndipo subira ya watakatifu
hao wazishikao amri za Mungu
hao washishikao amri za Mungu na imani ya rudia.
na imani ya Yesu. Ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Kwa hivyo watakatifu wako na nini?
subira,
Wako na subira. Endelea.
hao wazishikao amri za Mungu,
Na watakatifu wako na subira na wanashika amri za nane?
za Mungu na imani ya Yesu.
Endelea. Na imani ya nane?
Ya Yesu.
Na imani ya nane?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Sitazungumzia subira na imani ya Yesu. Nataka uirudie nipate vizuri. Hapa ndipo subira ya watakatifu wasishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Kwa hivyo nitazungumzia amri za Mungu, iwe ni kumbusho kwetu. Tuko sawa?
No.
Enda nami katika kitabu cha Mwanzo 2:16. Ni kitabu ambacho kimesomwa mara kwa mara, ndio maana naita mada yetu kumbusho. So
2:16 Mwanzo inasema
2:16, 17.
16 na 17 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Naam. Inasema Bwana Mungu akamwagiza yule mtu akisema,
akisema, matunda ya kila bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo,
Kwa maana, siku
siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa.
Hakika.
Asante sana. Kiingereza anasema and the Lord God commanded. And the Lord God commanded. Ya kwamba ilikuwa ameagizwa. Sijui tunaita aje request kwa Kiswahili? Eh? Haikuwa ombi, eh? It was not a request, it was a commandment. Hata hivyo, ikiwa ni agizo, Mungu angemzuia Adamu pamoja na mkewe wasile katika lile tunda ambalo walikuwa wamelikataza. Kumbuka kwamba Mungu anatupa tuweze kuchagua, na tunaipochagua mema inakuwa ni baraka kwetu. Tunapoichagua ile ambayo ni kinyume na mapenzi yake, basi anatuvumilia na anatupa tena tuijaribu tena na tena. Nimesoma hili fungu kwa muda mwingi. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21.
7:21 kitabu ni cha Mathayo inasema,
Inasema
si kila mtu aniambiaye
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi yangu, afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Aliye mbinguni.
Kwa hivyo alipokuwa akizungumza hapo 16 hata kwa 20 anasema mti unajulikana kwa matunda yake. Mti unajulikana kwa matunda yake.
Ya.
Kitu ambacho kinafurahisha sana kuhusu Kristo ni kwamba unapotenda mabaya bado anakupenda. Hiyo si kawaida na mwanadamu. Mwanadamu unapomtendea kibaya atarudisha tu hicho kibaya. Lakini tunapoangalia kwamba Kristo tunapomtendea kile kinyume ama ambacho hakifurahishi, bado anatupenda ama anatupa chance nyingine. Tuko sawa? Anapoongea katika hiyo kitabu pale cha Mathayo ama hicho kitabu cha Mathayo anasema kwamba mtu atakapokukonga, tunaita aje cheek? Ha?
Sharp.
Shafu. Anapokukonga shafu ama anapokukonga kwa shafu anasema umbe akukonga hiyo ngine. Nani anaweza fanya hiyo? Ha? Hakuna. Hata nipeana mfano mwingine. Iwapo mtu amekuibia simu, ukajua amekuibia, na tuseme ameuza, tayari ameuza ama ameipoteza labda, alafu huyo mtu iwapo amekuwa na shida pale popote pale, alafu anakuja na kuomba nisaidie 2,000, 3,000, nani atampea? Kumbuka amekuibia simu, inaweza kuwa ameweka ndani ya maji imeharibika tayari, ama ameuza, alafu anakuomba tena 3,000.
Nani atampea? Manake ni kinyume na jinsi mwanadamu baada ya mwanadamu kuanguka, jinsi yake ya kufanya mambo si kama awali. Tunaona? Manake tunapotendea mbaya tunataka kurudisha mbaya. Tuingie sasa kwa somo yetu ambaye ningetaka tujifunze leo. Kitabu ni cha Warumi 7:12.
Warumi 7:12
Tujikumbushe. Warumi 7:12 inasema
inasema, basi torati ni takatifu,
Torati ni ama sheria ni takatifu,
ni takatifu, na ile amri ni takatifu,
Kumbe pia ni takatifu, amri ni takatifu.
na ya haki na njema.
Haki na njema. 14.
14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini.
Kwa hivyo Torati ni njema. Rudia 12. Torati
Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu,
takatifu moja, amri pia ni takatifu mbili, haki na njema.
na ya haki na njema.
Alafu 14 anasema
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni.
asili yake ni ya rohoni. Kwa lugha ya Kiingereza anasema for the law is spiritual. Anasema hivyo, for the law is spiritual.
Spiritual.
Kwa hivyo tukihesabu kwa lugha ya Kiingereza anasema the law is holy, just, good and spiritual. Tuko sawa?
Kweli.
Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Nataka tuendelee kuona sifa za sheria. Alafu tuone mbona tunaambiwa watakatifu, ama hapa ndipo kuna subira ya watakatifu, wale ambao wale washishika amri za Mungu na imani ya nani?
Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Na imani ya Yesu Kristo. Nipeleke kitabu cha Zaburi 119 142.
Kitabu ni cha Zaburi
Zaburi 119 142.
142 inasema, haki yako ni haki ya milele,
Haki yako ni haki ya milele,
na sheria yako ni kweli,
Sheria yako ni kweli.
ni kweli,
Sheria yako ni nini?
Ni kweli.
ni kweli,
Sheria yako ni nini?
Ni kweli.
ni kweli.
Yohana 14:6. Yohana 14:6.
14
Tunaangalia sifa za sheria. Alafu sasa tukuje tuiangalie sifa zetu wanadamu. Sifa zetu wanadamu. Yohana 14:6.
inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu aje kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima ya, na tunaambiwa sheria ndiyo kweli.
Milele.
Sio kama tumeipata hiyo. Tumeipata hiyo. Turudi katika kitabu cha Zaburi 119 bado 119 172. 119 172.
Inasema, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki.
Inasema maandiko yako yote,
Ni ya haki.
rudia.
Inasema, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki.
Maagizo yako katika lugha ya Kiingereza anasema for all thy commandments are righteousness, ama sheria ni haki. Sheria ni nini?
Ni haki.
Sheria ni haki. Ukiangalia katika kanisa ya kwanza kwa Biblia, tunasema kanisa si jengo, bali ni mkusanyiko wa watu. Ndio maana anasema walipo wawili ama watatu, naye Yesu ako katikati yao. Si ni kweli?
Na tumeangalia kanisa ya kwanza ambayo ilikuwa Adamu na mkewe walikuwa wamepewa sheria katika Mwanzo 2:16-17. Turudie pale.
Mwanzo 2 16-17.
Mwanzo 2
Bwana Mungu akamwambia,
Bwana Mungu akamwambia,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
akisema, usile, Utakufa.
Hakika.
Hiyo ilikuwa sheria. Ilikuwa nini?
Sheria.
Ilikuwa nini?
Sheria.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba lugha ya Kiswahili kinanichanganya, lakini nitajaribu. Tunaweza sema kwamba hii sheria ambayo walipewa katika bustani ya Edeni ilikuwa njema, ilikuwa kweli, sifa nyingine, ilikuwa ya haki, nyingine, ilikuwa njema,
Ilikuwa ya rohoni.
Ilikuwa ya rohoni. Asante sana. Tuko sawa na hiyo? Tuko sawa na hiyo. Lakini sasa tunaposoma katika hapo Mwanzo tu 3:4 tunaona kwamba shetani anakuja na amri nyingine, na amri nyingine. Na kabla hatujasoma hapo, nataka tusome Yeremia 10:23. Yeremia 10:23.
10:23 Yeremia.
Ya kwamba mwanadamu achapewa kujielekeza njia zake. Aha.
Inasema, Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yako, haimo katika nafsi yako.
Anasema, Ee Bwana, Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yako.
Katika nafsi yake.
Katika nafsi yake.
Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa
mwanadamu.
Kwamba mtu anapoamua ya kwamba ama anapotenda kitendo cha kuiba, si yeye ndiye ameamua, bali amesikiza sauti kwingine na akaifanya hivyo. Kwa sawa? Unapoitii siku ya Sabato, si wewe umeifanya, umesikiza sauti mwingine ambaye ni ya Yesu Kristo na ukaitenda. Kwa hivyo sauti ni mbili, na mwanadamu amepewa kuchagua. Hata kwa namna ambavyo tunakula tumepewa kuchagua, na ni kwa mwanadamu kusikiza sauti na kutenda. Tuko sawa na hiyo? Kwa hivyo mwanadamu hawezi amua anataka kutenda ile, anasikiza sauti alafu anaitenda. Na Roho ya Nabii nasema kwamba ukitenda leo, kesho kutwa na hiyo siku nyingine, na kwa muda mrefu inakuwa habit ama inakuwa tabia. Ukifanya kitu leo uitende kesho, ama kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, hiyo inakuwa tabia. Kwa hivyo ndio mtu aitwe mwizi hajaiba tu mara moja, si sawa? Amekuwa akiiba. Kwa sawa? Ndio mtu aitwa mwana Sabato, Mwadventista, sheti ameenda siku moja kwa kanisa siku ya Sabato, inamaanisha kwamba imekuwa ni tabia yake kufanya nini? Kwenda kanisa siku ya Sabato. Asante sana. Lakini sasa kinyume kabisa na matarajio ya wengi ni kwamba Kristo anasema wengi watakuwa wanamuita siku ya mwisho, anasema Lord Lord, ama kwa Kiswahili anasemaje?
Bwana Bwana.
Bwana Bwana, lakini atakuwa anawaambia mimi siwajui. Na hapo ndio tunataka kuona Bwana anasema kwamba ya kwamba inaweza kuwa ni kweli alikuwa Mwadventista mwana Sabato, alikuwa anaivalia vizuri, alikuwa anaikula vizuri, lakini haya maneno yanaweza toka kinywani mwa Yesu akimwambia mwanadamu ni kwamba anasema pale ama yule ambaye ataenda mbinguni ni yule anatenda mapenzi ya Mungu. Roho ya nabii inasema kwamba every action is judged by the motive.
Ya kwamba tunaitafsiri aje kwa hiyo kwa Kiswahili?
Kila tendo linapata kuhukumiwa kama kulingana na nia iliyosababisha hilo tendo.
Kwa nia yake. Asante. Inasema kwamba ile nia ambayo tuko nayo ndio inahukumiwa, si hata tendo. Kwa maana mtu anaweza tenda kitu jambo nzuri ili aonekane. Unaona? Asante sana. Kwa hivyo tumeona sheria, tukaona wazazi ama kanisa la kwanza likapewa sheria. Nataka tuangalie kanisa lingine ya pili, alafu tuangalie kanisa ya sahi ambao ni sisi. Sisi ndio kanisa. Kitabu ni kile cha Kutoka 19,
Kutoka 19,
Kutoka 19 4 na 5.
Kutoka 19:4 na 5 inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu
Anasema ya mabawa yangu
ya mabawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Kwa hivyo basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu.
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Asante sana. Kwa hivyo Waisraeli wameletwa kutoka Misri. Bwana Mungu anawaambia, umeona jinsi ambavyo nimewaleta, na kwa hivyo mtakavyoitii sheria yangu ama agano langu, mtakuwa watu teule kwangu. Si ndivyo? Tunataka sasa kuona walisema aje. Waisraeli walisema aje? Soma 8. Hapo hapo tu 8.
Na nasema watu wote wakaitika pamoja
Watu wote wakaitika, watu wote wakaitika pamoja wakisema,
pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda,
kwa hivyo yote ambayo Bwana amesema tutafanya nini?
tutayatenda.
Aha.
Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu
Kwa hivyo Musa akarudi na akamwambia Bwana jinsi watu wamefanya nini?
na wamesema.
Wamesema. Sasa nataka tuangalie katika Ufunuo 20, si Ufunuo, Kutoka 20:1 hadi 17 wanapewa sheria 10. Inaitwa the Ten Commandments. Baada ya hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, ama baada ya hiyo kuna kitu kilifanyika, ama Mungu aliposhuka chini kuna baadhi ya mambo ambayo yalifanyika. Soma 18 sasa.
18 inasema watu wote wakaona umeme
20:18 Kutoka. Inasema, kumbuka wale watu ambao waliambiwa watapewa agano, ama kwamba wakishika agano ama sheria ya Mungu watakuwa watu teule kwa nani?
wa Bwana.
Wakasema nini? Yote ambayo Bwana amesema tutayatenda, sivyo?
Naam.
Soma sasa 18 na 19.
Watu wote wakaona umeme
Watu wote wakaona umeme baada ya Bwana Yesu ama Mungu kushuka, wakaona umeme
na ngurumo na sauti ya baragumu
na ngurumo na sauti,
na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka,
Watu walipoona hayo wakatetemeka. Sasa walisema kwamba wataitii sheria ama wataishikilia sheria, lakini Mungu anaposhuka wanafanya nini?
wanatetemeka
Mungu anaposhuka anasema wanatetemeka, anamaanisha hivyo.
na wakasimama mbali, wakatetemeka, wakasimama mbali.
Wakasimama mbali.
Na
Na fikiri lugha ya
Verse 19 pia.
verse 18 nafaa kumaanisha hivi kwamba Bwana Mungu aliposhuka kulikuwa na mtetemeko wa ardhi, kulikuwa pia na hiyo lightnings. Watu wakatetemeka na wakakimbia. Nataka uende verse 19.
wakamwambia Musa,
Akamwambia Musa,
sema nasi wewe,
sema nasi wewe, nasi tutasikia.
nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, asiseme nasi, tusije tukafa.
Mungu asifanye nini? Asiseme nasi. Hata achia hapo. Achia hapo. Lest we die. Ya kwamba Kwa verse katika 19 wanasema kwamba kila ambacho Mungu amesema tutayatenda. Mungu anaposhuka wanafanya nini? Wanakimbia. Na wanasema kwamba Musa, sema na sisi, kwa maana Mungu akisema na sisi tutafanya nini? Tutakufa. Ukiona katika Mwanzo 2:16, 16, 17, Mungu ananena na Adamu pamoja na mkewe, si ni kweli?
Naam.
Walikimbia ama hawakukimbia? Hawakukimbia, si ni kweli? Lakini tunapata katika Kutoka wanasema kwamba ama Mungu anaposhuka wanafanya nini? Wanakimbia, si ni kweli?
Naam.
Asante sana. Ni kwamba Adamu na Hawa asili yake ama mapenzi yao ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini wanapoasi sheria sasa katika Mwanzo 3:4, wanaposikia sauti ambayo ni tofauti na ya Mungu wanaanza kukimbia pia. Nisomee 3:7, 3:7 Mwanzo.
3:7 Mwanzo inasema,
Na anasema
wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakafunguliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini,
wakashona majani ya mtini,
wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana ya Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani.
Kwa hivyo walijificha. Mungu anaposhuka wanafanya nini?
Wanajificha.
Na hivyo pia ndiyo asili yetu sasa, ya kwamba mwenye dhambi anapotenda kinyume na Mungu anajificha, anajificha. Lakini hata hivyo Mungu anamtafuta. Natumai tunakumbuka mfano wa mwana yule mlinzi ambaye alikuwa na kondoo 100, moja ikapotea. Alifanya nini? Aliacha 99 akaenda kutafuta hiyo. Kwa watu ambao wanafanya hesabu wanakuambia kwamba hakuna tofauti ya 99 na moja, tunaita rounding off. Ukiround off ni kama hujapoteza kitu, si ni kweli? Hujapoteza. Ukiwa na shilingi 10 upoteza moja, hiyo ni kama hujapoteza. Ukiround off ni kama uko na 10, si ni kweli? Lakini sivyo na Mungu, anapopoteza moja ama mwenye dhambi moja anapopotea, anawaacha hao wengine aende afanye nini? Akamtafute. Sikia sasa jinsi Mungu, tumeona kwamba sheria ilikuwa takatifu. Sheria ilikuwa nini? Sheria ilikuwa takatifu. Sikia jinsi Paulo anaposema katika Warumi 7, Warumi 8:7, Warumi 8:7
Warumi 8:7.
anasema
Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika
Warumi 8:7.
Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Anasema kwa hivyo nia ya mwili ama nia ya mwanadamu wa kawaida ni uadui kwa Mungu.
kwa maana haitii sheria ya Mungu, Sheria ya Mungu.
Kwa maana haitii nini? Kwa hivyo tunaangalia Adamu pamoja na mkewe na Wanaisraeli wanakimbia wanapoasi Mungu. Adamu na mkewe wanakimbia wanapoasi Mungu. Mbona? Maana asili yao sasa ama nia yao haitii Mungu. Nia yao haifanyi nini? Haitii Mungu. Endelea.
Wala haiwezi kuitii.
Wala Yesu kuitii. 9:8 I mean.
Wale wamfuatao mwili
Wale wamfuatao mwili
hawawezi kumpendeza Mungu.
hawawezi kufanya nini?
Kumpendeza Mungu.
Hawawezi kufanya nini?
Kumpendeza Mungu.
Kumpendeza Mungu. Hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo nia ya mwanadamu wa kawaida ambaye hajampata Kristo ni kwamba anakimbia ama anakimbia kwa yale ambayo ni mazuri kwake. Kuna kitu Yesu Kristo anasema Mathayo 11:28 imekuwa ni fungu la kukariri tena na tena.
11:28.
Njoo nyinyi mliolemewa na dhambi hapo.
Inasema,
Matthew 11:28.
njooni kwangu
Njooni kwangu
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Umesoma 11:28. 29.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha nafsini yenu. 30.
Kwa maana nira yangu ni laini, Ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi.
Nira yangu ni nini? Na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini?
Mwepesi.
Ni mwepesi. Kumbuka tunaambiwa hapa ndipo subira ya watakatifu wasishika amri za Mungu na imani ya Na imani ya nani?
Yesu. Yesu.
Nataka tusomewe the book Desire of Ages 329 paragraph 3. 329 paragraph 3. Tunapomalizia 329 paragraph 3. Desire of Ages akiwa
329 paragraph 3. The yoke that binds to service is the law of God.
Kwa hivyo ile nira ambaye anasema nira yangu ni rahisi ni nini? Ni sheria ya Mungu. Nataka urudie hapo msomaji.
The yoke that binds to service is the law of God.
The yoke that bind to service is the law of God. Kwa hivyo ile nira ambayo linazungumziwa katika Mathayo 11:29 ni sheria ya Mungu, ya kwamba anasema for my yoke is easy, nira yangu
Laini.
ni rahisi. Nira yangu ni rahisi. Kwa hivyo nira ambayo inazungumziwa hapo ni nini?
The law of God.
Ni sheria ya Mungu ambayo ni takatifu. Nataka tusome pia katika kitabu cha Patriarchs and Prophets. Tumesoma kwamba Mungu ilibidi ashuke chini katika Mount Sinai ili aandike sheria kwa mawe. Si ni kweli? Patriarchs and Prophets 364 paragraph 2. 364 paragraph number 2.
Patriarchs and Prophet 350, 364 paragraph 2.
364 paragraph 2. Anasema
If man had kept the law of God
ya kwamba iwapo mwanadamu angeshikilia amri ya Mungu
given to Adam after his fall,
ile ambayo mwanadamu alipewa baada ya kuanguka,
preserved by Noah
ile ambayo ilihifadhiwa na Nuhu,
and observed by Abraham,
ile ambayo ilishikwa na Ibrahimu.
there would have been no necessity for the ordinance of circumcision.
Endelea.
And if the descendants of Abraham had kept the covenant,
Ya kwamba wale ambao ni kizazi cha Ibrahimu ama walikuja baada ya Ibrahimu, kama wangeshikilia sheria
of which circumcision was a sign,
ambayo tunasema circumcision, kutahiri ilikuwa ni kama
Ilikuwa ni ishara.
Ilikuwa ni ishara.
They would never have been seduced into idolatry, nor would it have been necessary for them to suffer a life of bondage in Egypt.
Endelea.
They would have
So kama wangeshikilia hiyo amri vizuri, haingebidi waende hadi Egypt wafungwe hiyo miaka 430 years. Aha, endelea. Endelea.
Nor would it have been necessary for them to suffer a life of bondage in Egypt.
Aha.
They would have kept God's law in mind,
Kwa hivyo wangeshikilia sheria za Mungu kwa wapi? Kwa akili zao.
and there would have been no necessity for it to be proclaimed from Sinai or engraved upon the tablets of stone.
Asante sana. Kwa hivyo kama mwanadamu angeshikilia vizuri hiyo sheria, hakungekuwa na haja ya Mungu kushuka kuandika kwa mawe. Kuandika kwa mawe. Tuko sawa na hiyo? Nataka tuangalie kanisa ya mwisho alafu nimalizie. Kanisa ya mwisho ni gani? Waadventista, kanisa la SDA, sivyo? Nataka nisome quote moja, Last Day Events, page 45. Last Day Events, page 45. Anasema nini msomaji?
Paragraph.
Soma 45 paragraph 2.
Anasema Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people.
Anasema Seventh Day Adventist has been chosen by God as a peculiar people, ya kwamba Waadventista ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu, iwe ni watu wateule.
By the great cleaver of truth, he has cut them out from the quarry of the world
Aha. Kwa hivyo amewatoa katika dunia
and brought them into a connection with himself. He has made them his representatives
Kwa hivyo Mungu amechagua Waadventista iwe ni nini? Wawakilishi wao humu duniani.
and has called them to be ambassadors for him in the last work of salvation.
Asante sana. Achia hata hapo. Tumeona kanisa tatu ambao walipewa sheria za Mungu. Kanisa ya kwanza ikiwa ni Adam na mkewe wakahasi sheria. Kanisa ya Mungu ikawa ni Wanaisraeli wakahasi sheria. Kanisa ambayo tumeona ya mwisho ni ya Waadventista ambao wamechaguliwa kwa dunia na ikawa ni watu teule, pia wakapewa sheria kadhaa, sheria ya afya na sheria 10 pia wakaipewa. Swali ni je, tutaitii ama tutasema yote ambayo Mungu amesema tutayafanya, kisha Mungu anaposhuka tunayakimbia? Paulo anasema kwamba katika kitabu cha Warumi 8, Warumi 7:24 anasema nini?
Warumi 7:24.
O wretched man I am, who can deliver me?
7:20 Inasema, ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Anasema ole wangu, maskini mimi. Asante, achia hapo. Na hiyo ndio sauti imekuwa ikienda tangu mwanadamu anguke, ya kwamba ole wangu, ni nani atakayeniokoa kwa
Na mwili huu wa mauti?
na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Na swali ni jibu ni moja tu. Yohana 1:29. Yohana 1:29.
Yohana
Kumbuka swali letu ni ama somo letu ni kumbusho. Tumeweza kujikumbusha kwamba Adamu na Hawa wakapewa sheria wakahasi, Wanaisraeli wakapewa sheria wakahasi. Je, tumepewa sheria tutahasi? Na swali lingine ama jambo lingine ambacho kimekuwa kwa wanadamu hata kwa sisi sasa ni kwamba ni nani ambaye atatuokoa katika mwili huu wa dhambi? Jibu ni nini, msomaji?
1:29 Yohana inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwanakondoo wa Mungu."
Akasema, Kwa hivyo jibu ni kutazama mwanakondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aichukuaye nini?
Dhambi ya ulimwengu.
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo msikilizaji, langu tu ni kukuambia bado tuendelee kumtazama Yesu, maana muda wangu umekwisha na ndivyo nimemalizia. Tuendelee kumtazama Yesu, atusaidie sana, maanake tuko nyakati za mwisho na inafaa tusishikilie amri zake, si kwa uoga, bali ni kwa upendo. Asanteni sana na Mungu awalinde. Tuweze kupata ombi. Asante Mungu Baba kwa kuwa umekuwa nasi hata hii siku. Asante kwa kuwa umekuwa nasi katika somo letu la kumbusho, hata kwa torati lako lililo takatifu na lililo haki. Lakini sisi wanadamu ni viumbe wanyonge sana, lakini tunaomba kwamba Roho wako uendelee kutusaidia, malaika wako waendelee wakatusaidia, ili tuweze kuishikilia torati lako, si kwa woga, bali kwa pendo. Ambapo tumekosea hata kwa somo letu, tusamehe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.